Maisha gerezani changamoto, maana kule chini ya ulinzi. Hauwezi kuwa na amani, maana ni chini ya ulinzi kweli kweli. Yaani hakuna amani. Kidogo alivyokuja bwana jela mpya, yaani bwana jela aliyekuja na RPO, maana kuna utawala uliopita. Niliingia mimi ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3, kulikuwa na utawala mwingine wa RPO mpya, RPO mwingine pamoja na bwana jela mwingine, umeona anaitwa Mwakasege bwana jela. Kwa hiyo utawala wao ni tofauti na utawala uliokuja. Kwa kweli kwenye utawala wao nilikuwa na yani sijui nieleze nini. Nilikuwa na maisha magumu sana, yani magumu kiukweli, magumu. Sikuwa na amani yoyote. Niishi kwa mateso makubwa, yani sijui nisemeje, mpaka nilipata ugonjwa wa pressure. Mimi sina pressure, sijawahi kuwa na pressure, sijawahi kuwa na story ya pressure. Sijawahi kutibiwa pressure. Yani nilikuwa normal normal. Sababu nilikuwa na cheki afya yangu vizuri, nilikuwa normal. Lakini baada ya kuingia gerezani nilipata ugonjwa wa pressure. Kwa sababu ya ile yani ile mikiki mikiki niliyokuwa naipata. Mpaka nikapata ugonjwa wa pressure. Lakini mwezi wa 10 na mwezi wa 10 sikumbuki tarehe ni tarehe ngapi, mwezi wa 10 utawala ukabadilika. Kwa akaja RPO mpya, akaja bwana jela mpya. Kwa kweli alivyokuja bwana jela mpya na RPO mpya, nilitoa changamoto zangu zote kwa RPO, nilielezea. Nilisimama mbele ya gereza la wanawake, nikielezea maisha tangia nimeingia gerezani, mateso na manyanyaso ndio napata gerezani. Nieleza yote kabisa mwanzo mpaka mwisho nilivyokuwa naishi kwa ujumla, kwa manyanyaso makubwa, kwa mateso makubwa, yani mpaka nilikuwa najiona kama vile mimi nilitengwa kwanza na watu wote, watu walizuiliwa kana mimi karibu, nilizuiliwa, nilikuwa nakaa peke yangu, unaona kitu kama hicho. Hata watu wangu ambao nilienda nao pia walizuiliwa kana mimi, umeona, nilikuwa nakaa peke yangu. Wana uongozi ambao ulisema hivyo kwamba huyu anatakiwa kwanza akae chini ya mwembe, maana mle ndani kuna mwembe. Anatakiwa akae chini ya mwembe hapo atulie, hakuna mtu kumsogelea. Kwa hiyo niliishi maisha mabaya, yani mabaya. Alafu niende nilikuwa naumwa sana kwa sababu ya vipigo ambavyo nilipigwa, nilikuwa siwezi kazi kufanya kwa sababu ya yani vile vipigo ni maumivu makali ambayo nilikuwa nayapata. Lakini kwanza nalazimishwa kufanya kazi na maumivu ninayo. Na wanaona kabisa kama naumwa, lakini yule uongozi kila alikuwa akija RPO nilikuwa na mimi natukanwa tu. Kila akiingia RPO yule aliyetoka hata simjui jina nani. Yaani nilikuwa yani hawezi kuingia RPO akaniacha salama. Kwa hiyo nilikuwa sina sehemu ya kukimbilia. Kwa sababu wale askari wadogo hawana nguvu, umeona. Askari nilipata maaskari wadogo wadogo ambao walikuwa upande wangu, sio wote walikuwa sio upande wangu. Kuna wengine ambao walikuwa upande wangu. Hasa ni wadogo, hawana nyota. Watanisaidiaje? Hawana uwezo kunisaidia. Umeona? Basi nikiendelea hivyo, lakini mwezi wa 10, kwa kweli mwezi wa 10 ulipofika, alipokuja RPO mpya, kiukweli nimshukuru. Kwanza niliingia kwenye maombi, Mungu badilisha uongozi, nitakufa kwa uongozi huu uliopo. Mateso unayaona, nipunguzie adhabu. Kama ni adhabu ni kubwa ambayo nimepewa adhabu kali, watu wananiogopa, hata mtu kumsalimia hivi anakimbia. Wale wafungwa na mahabusu, wale hata kumpa salamu hivi anakukimbia. Anaogopa kama maana alikuwa nikikaa nao karibu hivi, nikisemeshana nao wanaitwa na kupigwa. Unaitwa ndani, unaenda kupigwa virungu na wale maaskari.
Unahisi labda sababu ilikuwa ni nini hasa?
Sababu sijui, wanasema kama mimi ni Freemason. Mimi ninatoa kafara watu. Kwa hiyo mkae naye mbali huyo. Mkikaa karibu naye maaskari wadogo wadogo sasa. Mkikaa karibu naye huyo atatoa kafara watoto wenu. Umeona, mtaishiwa watoto. Huyo ni Freemason mkubwa, shetani ibilisi mkubwa ameingia gerezani. Kwa hiyo kaeni naye mbali. Mkikaa naye karibu huyo atawamalizia watoto. Huyo ni shetani mzima mzima ameingia gerezani. Umeona? Kwa sababu watu wakawa wanapata hofu, wanaogopa, wameambiwa na viongozi. Kwa hiyo mtu akijitahidi kunisogelea, akionwa au mtu au kwanza uliwekwa ulinzi mkali mle. Manyampala wale wananilinda. Umeona, akiwa nikienda bafuni kuoga wananilinda, nikienda ni mtu akiona tu mtu amenisogelea, habari zinafikishwa mbele haraka sana. Mtu huyu anaitwa alinisogelea, anapewa adhabu ya kudeki wiki nzima, anapigwa virungu mle ndani, anatukanwa, anadhihakiwa, yani uchafu, yani ni vurugu. Kwa kweli, yani kiufupi, maisha ya kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 10 nimekipata cha mtema kuni.
Katika kipindi.